Shukran sana kwa kusalia nasi. Hujambo popote unapotazama KBC kutoka pande zote hapa nchini na pia kimataifa. Umetimu wakati wa Tamrini studioni, ni mimi ni Zainab Said, na hii leo tutakuwa tunaangazia maslahi ya wafanyikazi kutusaidia kuelewa tu hili. Je, wafanyikazi kufikia sasa hivi baadhi ya mikataba ambayo imeweza kutia saini ya utendakazi imeweza kutekelezwa? Je, maslahi yao tu kwa ujumla iko vipi na kwenda mbele, pengine serikali ambayo iko uongozini kwa sasa hivi ina ajenda ipi ama ina manufaa yapi ama ina vitu vipi ambavyo imeahidi na imeanza kutekeleza kwa wafanyikazi wote tu humu nchini? Studioni tunaye Benson Okwaro ambaye ni naibu katibu chama cha wafanyikazi nchini COTU na pia ni katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi katika sekta ya mawasiliano ambaye atakuwa anatusaidia kuchambua tu mawili matatu kuhusiana na ajenda hiyo. Wewe pia mtazamaji hapo nje, mtazamaji na pia mfanyikazi, unaweza uliza maswali yako, unaweza fuatilia mjadala huu. Ni vipi utafanya hivyo? Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook at KBC Channel 1, Twitter pia at KBC Channel 1 na pia kwenye mtandao wetu wa YouTube. Matangazo haya ama mazungumzo haya yanakujia moja kwa moja. Mitandao yangu ya kijamii ni Zainab Said. Moja kwa moja tuanze mazungumzo haya hapa ndani. Shukrani sana Bwana Benson kukubali kuja kuzungumza nasi hapa KBC.
Asante sana.
Naam. Wafanyikazi ni nguzo muhimu tu katika serikali katika kusukuma gurudumu kuhakikisha kwamba vitu vinafanyika. Sasa katika kiti chako ama katika wadhifa wako naibu katibu katika wa chama cha wafanyikazi nchini COTU, utasema hali iko vipi kufikia hivi sasa? Tumeona baadhi ya wafanyikazi katika vyuo vikuu wakilalamika, wale ambao wanafanya kazi pale wakilalamika wakisema kwamba mishahara yao haijalipwa. Pengine malalamishi hayo mmeweza kuyapata, na pengine mazingira tu kwa sasa hivi kwa mfanyikazi wa Kenya yako vipi?
Asante sana. I think ni kweli ya kwamba hali sio mzuri sana katika nchi, hasa kwa upande wa wafanyikazi na kwa jumla kwa sekta ya serikali na pia sekta ya kibinafsi. Vile unavyojua tumetoka katika janga ya COVID kutokea mwaka wa 2020 hadi kati ya mwaka jana, na vile unavyojua makampani nyingi pamoja na serikali walikuwa na shida nyingi sana kutetea hali ya wafanyikazi, manake viwanda nyingi hazikuweza kufunguliwa na kwa hivyo tulikuwa na shida. Na zaidi ya hayo tumekuwa na shida katika viwanda nyingi hawajakuwa wanalalamika, hawajakuwa wakipata profit ambao wanastahili kupata kutokana na vile nchi iliyoko. Kwa muda iliyopita tumekuwa na janga ya kiangazi, na kwa hivyo mapato hasa katika ile sekta ya agriculture tumekuwa na shida, na wakati tulikuwa na shida ya janga ya COVID tulikuwa na shida katika sekta ya hospitality pia tulikuwa na shida. So kwa jumla wafanyikazi hawako katika hali nzuri, manake mapato haitoshi. Waajiri wengi hawapeani ile kiwango ambao mfanyikazi anaweza kupata mshahara ambao inaweza kuwezesha yeye kuendesha maisha ya kawaida. Kwa hivyo tuna habari ya kwamba wengi hawapati mshahara ile ambayo inaweza kuwawezesha kustahimili maisha yao, na ni jukumu yetu kama vyama vya wafanyikazi na hasa COTU kujaribu kuweka vyama vyetu pamoja na kujaribu kuwawezesha ili wajaribu kujadiliana juu ya mapato ambayo inaweza kuwawezesha kupata hali ya maisha. Na nikiongea juu ya hali ya maisha, mfanyikazi anataka apate nyumba nzuri, mfanyikazi apate at least hela ambayo inamwezesha kutoka nyumbani kwenda kazi, na pia kuwezesha yeye kupata at least kiasi ya kuwezesha kupeleka watoto kwa shule na kupata chakula. Na katika ile mshahara ambao tunapata hasa katika private sector na even in the public sector haitoshi, na tuko aware ya kwamba haitoshi, na tunafanya ile tunaweza Kwa nguvu zetu kulingana na sheria iliyowekwa ya kwamba tupate, lakini hatujawahi kupata ile pesa ambayo inaweza kusema kwamba tukifika hii kiwango sasa imetosha.
Naam, umetaja kwamba mshahara hautoshi, mahitaji yanazidi kuongezeka, gharama ya maisha inazidi kupanda. Pengine tu baadhi tu ya vitu ambavyo mnapendekeza wafanyikazi ama mnawataka wafanyikazi waweze kufanya kuhakikisha kwamba wanajikimu, na pengine mmeanza kufanya mazungumzo na serikali kuhakikisha kwamba ndio gharama ya maisha inazidi kusonga, lakini pia mfanyikazi huyu aangaliwe ili aweze kujimudu.
Na nafikiri hapo nitazungumzia katika mara mbili, sehemu mbili. Tuna sehemu ya wale ambao wameingia kwa vyama vya wafanyikazi, na kama tuseme kwa wale ambao wako katika chama cha viwanda ya mawasiliano pale ambao mimi naongoza, kuna ile kitu tunaita collective bargaining agreement ambao tunafanya baada ya kila miaka 4. Kwa government parastatals, watu wa SRC wameleta utaratibu ya miaka 4. Hapo awali tulikuwa nafanya utaratibu ya miaka 2, lakini in the private sector bado tunafuata ile utaratibu ya miaka 2. Kwa hivyo wale ambao wako na vyama vya wafanyikazi, mambo yao inafanyika every 2 years. So tunafanya every 2 years kwa wale ambao wako na ile utaratibu ya miaka 2, na wale ambao wako na utaratibu ya miaka 4 tunafanya after every 4 years. Kwa hivyo hawa, ingawa bado mshahara yao haitoshi, lakini kwa vile tunawasiliana kila wakati juu ya mshahara zao, tunaweza kusema kwamba tumetoka pahali tumeenda hatua, na tunaweza kusema hiyo hatua at least imewasaidia kufika, ingawa haitoshi hadi wa sasa.
Songa mbele.
Mfanyikazi ambao tunawatetea, unaweza pata kuna haki ya kupata mshahara, kuna house allowance, kuna commuter allowance, kuna medical facility, vitu kama hizo tunazipata, na hizo zinatokana katika ile CBS ambao tumeandikisha. Lakini kuna sehemu ya watu wengine ambao hawajakubaliwa, sio kwamba sheria inakataza, lakini kuna wale waajiri ambao naweza kusema ni wakatili, hawataki kukubali wafanyikazi waingie katika vyama vya wafanyikazi. Kwa hivyo wao wanategemea ile tunaita minimum wage ambao huwa tunatetea mara moja kila mwaka. Kama sasa next month tarehe 1 tutakuwa na Labor Day, na katika Labor Day zetu huwa tunaenda kwa Wages Council ambao mimi nawakilisha katika Wages Council. Tutaketi pamoja na serikali na tunaketi pamoja na Federation of Kenya Employers, na tunajaribu kujadiliana kwamba tuone ni nyongezo gani ambao wanaweza kupata ili minimum wage iwe controllable. Maanake tusipofanya hivyo, kuna waajiri wengine ambao wangetaka walipe chini ya kiwango ambao iliwekwa. Kwa hivyo kwa sasa general wage, nafikiri mwaka jana tulipopata ile 12%, nafikiri tume minimum wage sasa ni 15,000 na zaidi. So mwaka huu tunapendekeza ya kwamba tutaenda kwa serikali na tunapendekeza ya kwamba lazima tuongeze kidogo kulingana na vile mahitaji ya maisha yameongezeka, na tumeandika proposal zetu, tutapeleka kwa serikali through the Ministry of Labor, na wataketi na wataona kama watatupa ile kiwango ambao tumeitisha ama labda wataongeza kitu kidogo. Wakiongeza labda itatoa wao kutoka 15%, 15,000 maybe hadi 20,000 ama 17,000. Na ukiongeza juu ya 20,000 bado haitoshi. Maanake mtu anaishi Kayole na anakuja kazi labda Dagoretti. So lazima apate nauli, lazima apate nyumba, na haitoshi chakula, haitoshi school fees. So sisi kama trade union leaders, kazi yetu ni kuendelea kutetea vyama vya wafanyikazi, I mean wafanyikazi members wetu. Kitu naweza tu kuomba wale ambao hawajaingia katika vyama vya wafanyikazi wafanye juhudi waingie katika vyama vya wafanyikazi, maanake sheria inakubali ya kwamba mfanyikazi yoyote ana haki kuingia katika chama cha wafanyikazi ile ambao yeye mwenyewe anapenda. Kwa hivyo kuna wengi ambao wameamini ya kwamba hakuna kazi ambayo sisi tunafanya kama vyama vya wafanyikazi, lakini kiasi ile ambao tunafanya itawezesha hao kutoka pale wako mpaka the next level. Kwa hivyo tunawapendekeza kwamba waje kwa wingi na waingie kwa vyama vya wafanyikazi ili tuwasaidie kuboresha Hali yao ya maisha.
Naam, bila shaka ni matamanio ya wengi tu kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa bora. Bwana Okwaro, utakubaliana nami japo nyongeza hii huongezwa, lakini utekelezwaji bado ni changamoto. Pengine kwenda mbele tu ama katika kama muungano mnafanya vipi kuhakikisha kwamba ndiyo serikali inaongeza, unaweka kwamba mshahara wa chini kwa mfanyikazi utakuwa ni kiwango hiki shilingi 15,000, na pia hili linakuwa kwamba linatekelezwa na wale waajiri?
Yeah, tuko na habari ya kwamba kuna waajiri wengi ambao hawataki kutekeleza yale mapendekezo ambayo serikali imetoa, lakini pale tuna kiti kama vyama vya wafanyikazi. Wewe mfanyikazi usipojitokeza useme kwamba hatukupata, tutajuaje? So tunajaribu kuwabembeleza ama kuhimiza ya kwamba ikishatangazwa mwezi ambao itakaofuata, kama hukupata ujitokeze. Kwa wale ambao wako kwa vyama vya wafanyikazi, tuko na shop stewards. Kwa hivyo tutajua kutokana na shop stewards, watakuja kwetu watuambie hatukuongezwa, tutaenda kubisha na tuta demand. Lakini kule kwa barabara, kule kwa Wahindi, kule kwa River Road, tutajuaje? Maanake hatuna wakilishi huko, hawajakuja kwetu watuambie hatujapata. Mara nyingi tukiwa katika tunaona labda kwa wakija kulalamika kwa vyombo vya habari ama katika social media, lakini wasipokuja kwetu hatuwezi kujua. Na tuna hakika tuko na kampuni zingine, kuna zingine ambao sasa tumeshaandikisha members na kuna nyingi ambao nafikiri kufikia Labor Day tutazitaja kwa awali kwa public because tuko na hakika ya kwamba hawafuati. Tushapata information kutokana na information ambayo tumegather. Jambo lingine ni kwamba wanaweza kuitekeleza immediately after Labor Day, lakini baadaye mara nyingi huko nje wamejaribu kuweka wafanyikazi kama casuals. Sasa mtu kama ni kama casual ameandikwa kwa contract, watafanya juhudi zote waweke hao kwa 3 months contract. Hii contract yake miezi 3 ikitoka, anawachizwa kazi. Ule ambao atakuja ataanzishwa kwa ile ile ya zamani kidogo. So that frustration iko na kuna kitu ambayo ina lack katika serikali, na hii tumehimiza mara nyingi na nitahimiza leo pia ya kwamba idara ya Ministry of Labor inastahili kufanya kazi yake, maana yake wako na department ya inspectorate ambao kazi yake ni kwenda kwa kiwanda na kuangalia kwamba watu wanapata mshahara ambao inatakiwa, lakini hii haifanyiki kwa ajili kwa wakati huu ile allocation ambayo serikali inapeana kwa Ministry of Labor ni duni. Hawana uwezo ya kuwa na magari kwenda kutembelea viwanda, na pia hawana enough labor inspectors na hawana labor officers. Vile unavyojua tuko katika devolved unit sasa, na kama kawaida tunatakiwa tuwe na labor officers katika kila county, na county kama ya Nairobi inatakiwa tuwe na labor officers wengi, ingine headquarters, ingine pale Nyayo House, ingine industrial area, lakini kwa vile hawajariliwa ama hawajakuwa employed kwa muda sasa, tumekuwa na hiyo shida ya ukosefu ya wafanyakazi ambao wangefanya kazi ya aina hiyo. Najua kwamba mwaka jana walijaribu wakaongeza labor inspector, labor officers, na hata mwaka huu nafikia kuna mpangilio ya kuongeza some additional labor officers. Tunashukuru serikali, lakini tunataka waongeze zaidi so that mambo ya enforcement, sheria iko, lakini mwenye kufuata ifuatilie, alafu ikipatikana wewe unatia ushikwe, upelekwe kotini na upate kulipa fine ama upate adabu ya kukosa kufuata sheria ambayo iliwekwa. Hiyo tuko naye na inafanyika pia kwa ajili ya mambo ya corruption katika nchi hii. Shida tunaye katika nchi hii ni kwamba utapata kuna waajiri ambao haki ya mfanyikazi ni labda shilingi 10,000 tu peke yake, lakini ako tayari kupeana mtu 100,000 shillings ili 10,000 ya mfanyikazi ipotee, because they don't care about shida ya mfanyikazi. Lazima serikali ingie kati, lazima sisi kama vyama vya wafanyikazi, la sisi kama wale ya Federation of Kenya Employers tuungane pamoja na serikali tusaidie wananchi wetu, because ni jambo moja kusaidia mtu apate kazi, ni jambo lingine kulipwa mshahara iliyofaa. Kwa tunatoka asubuhi mpaka jioni, kisha nyumbani wazazi, I mean, wazazi wako, mama ulio naye kwa nyumba, watoto wanahitaji kupata, lakini wewe umetoka umeenda asubuhi, ukirudi jioni hakuna kitu umeleta. Sasa ni kama sasa labda umetumia kwa njia isiyofaa, lakini wengi wao Hawapati ile mishahara ya kutosha. So ni jukumu yetu kama COTU kujaribu kufanya kazi pamoja na watu wetu, wale affiliates wetu, ili tusaidiane. Na mara nyingi huwa tunakutana. Juzi nafikiri tuliona tukiwa pale COTU tukijaribu kuongea vile tunaweza, kitu gani tunaweza kufanya, na mara nyingi wanatuletea ile shida wanazo, na mara nyingi tunazipeleka mbele, lakini ili tupate matokeo lazima serikali wasaidiane na sisi. Tuko na ile kitu tunaita tripartite arrangement ambao tuko watu tatu, tuko na FKE, tuko na COTU na tuko na serikali through the Ministry of Labor. Lazima tufanye kazi pamoja, tusaidie wananchi katika nchi hii.
Naam. Bila shaka itakuwa ni furaha kwa wengi. Sasa kando na mishahara ya wale ambao mfanyikazi wowote yule anayefanya kazi eneo lolote lile hapa nchini, kuna baadhi tu ya vitu ambavyo mfanyikazi yule anapaswa kupata ili mazingira yake ya kufanya kazi pale kazini ama katika kuhakikisha kwamba utendakazi wake unakuwa bora zaidi, ikiwemo kwa mfano kama anafanya kazi katika mazingira ambayo ni hatari, apewe vifaa vya kujikinga. Lakini pia kuna wale ambao hata ule muda wa kwenda kupata chakula cha mchana wanakosa. Pengine mfanyikazi kama huyu utamshauri afanye vipi?
Yeah, kuna sheria iliyowekwa, lakini kufuata hiyo sheria ndio imekuwa shida. Tuseme kwa mfano katika nchi hii tuko na 8 hours a week ile ambayo tunatakiwa tufanye kazi katika masaa 8 kwa kila siku. Na katika hiyo masaa 8 kuna lunch break ambao ni lazima iko katika sheria, break ya kutoka saa 7 mpaka saa 8. Sasa ni wewe mwenyewe kama mfanyikazi hapa KBC ama kule kwingine usema ni lunch time yangu kwenda kula, hata kama una pesa ya kula lunch, lakini utoke nje ukunywe maji urudi ama upumzike. Lakini kuna wengine ambao wananyimwa hizo nafasi, lakini wananyamaza. Hiyo ndio shida tuko naye katika nchi, hasa huko nchi za nje watu wanajua haki yao na wanajua namna ya kupata haki yao. Hapa hata ukiambia watu wanasema mimi nikikataa nitawachizwa kazi. Nafikiri lazima imefika kiwango ambao ni itabidi, labda wengine watanikosoa nikisema hivyo, lakini ibidi afadhali usiwe mabusu, lakini uende nyumbani ulime kuliko kufanya kazi 24 hours na 365 days in a year na upate hata nafasi ya kupumzika, hata nafasi ya kwenda kwa hospitali, na sheria imewekwa. Hata sheria imewekwa hata kama seme kama hapa natakiwa tuwe na firefighting, what do you call it? Is the firefighters, ile kitu ya kuzima moto, ile kitu ya kuzima moto.
Kuzima moto.
Ukitembea kwa kiwanda zote hakuna. Natakiwa kuna kitu kama first aid. Ukitembea kwa kiwanda hakuna. Na hiyo ndio nikasema labor inspectors wakienda huko they will tell you kwamba hapa ungetakiwa na kuna firefighting, kitu ya kuzima moto kama iko shida. Hapo natakiwa uwe na at least first aid kit katika ofisi, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa anaweza pata hata angalau Panadol kabla hajaenda kwa hospitali. Hiyo sheria yote imewekwa, lakini waajiri hawafuati na hatuna uwezo sisi kama vyama vya wafanyikazi kwenda katika kila kiwanda kufuatilia. Hiyo ni kazi ya Ministry of Labor through the Inspectorate Department, lakini vile nimesema awali, they have not been facilitated kusaidiana, na tumejaribu kuhimiza na ndio some of the messages ambao tunataka kupeana katika serikali ya Kenya Kwanza ambao tutakutana nao Labor Day tarehe 1, so that ikiwa watafuatilia na waweke mabadiliko kuliko zile serikali ambayo tumekuwa na hapo awali, tutashukuru. Yeah.
Bila shaka lolote baya lile halikosi uzuri wake. Pengine kumekuweko na hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha kwamba maslahi ya mfanyikazi yanakuwa bora zaidi ukilinganisha tulipo hivi sasa na miaka ya pale awali.
Yeah, nafikiri sisi hasa katika hatuwezi kujisifu sisi wenyewe, tutawacha wafanyikazi wenyewe watujisifu kama kuna mazuri tumepata.
Kweli.
Lakini unavyojua kwamba sisi tulichaguliwa wakati wa 2001 na in 2007 tulikaa pamoja na FKE, Ministry of Labor, na tukawa assisted na ILO na tukapata five sets ya labor laws. Na five sets ya labor laws, kuna Employment Act ambayo inasema vile mtu atapata ajira yake.
Sheria ambayo inatakiwa kufuatwa iko katika sheria. Tuko na Labor Relations Act ambao ukiwa na dispute, ukiwa na shida yote ambao unataka kulalamika, unaweza kufuatilia, na ziko katika government printers na zingine naenda hata bei ni kama shilingi 200, 300. Tunahimiza wafanyikazi wao wamesoma ili wajue haki yao ni nini. Tuko na mambo kama ya WIBA, ukiwa utapata injury ukiwa hapa kazi, ni njia gani ambao mwajiri yako anataka kufuata kupeleka kwa hospitali, ikiwa utaumia kiasi ambao uweze kurudi kazi tena, utalipwa namna gani?
Kazini.
Hiyo yote imeandikishwa katika sheria, hiyo yote tumeleta saa hii. Saa hii tukiwa kwa ile mkubwa yangu Dr. Francis Atwoli iko katika position ya juu sana katika ILO, na tunahimiza ya kwamba tunataka kwamba hii mambo ya harassment ya katika the place of work. Na unajua tukitoka kuongea juu ya harassment tunafikiria kwamba labda wanaume wana harass wanawake, lakini kuna wakati ambao hata wanawake wana harass wanaume. Na kuna hii mambo ya haki ya wamama, haki ya mfanyikazi hiyo tumepeleka na ILO imepitisha what they are calling Convention 190. Na juzi wakati tulikuwa State House tuliongea na His Excellency the President, akasema if they can ratify hiyo convention ili waajiri hapa wafuate, so that mambo ya harassment, sexual harassment katika kiwanja, katika kiwanda, katika offices iwe ni thing of the past. Na nafikiria alituahidi ya kwamba nafikiria hiyo, na labda hivi karibuni utasikia ameannounce hiyo, na hiyo pia ni vitu ambavyo sisi tumepigania. Tukiwa wakati tulikuwa natengeneza katiba iliyoko sasa, the delegation ambao walikuwa wanatengeneza katiba, na if you go on the Bill of Rights, section 41 inaongea juu ya mfanyikazi, haki yako, haki hata ya kugoma. Mara nyingi tukigoma, unaona tunapigwa, tunaambiwa kwamba tumefanya mkosa, lakini sheria inakubali ya kwamba so long as umepeana notice ya strike na una haki ya kwenda kupicket, una haki ya kusema haki yangu union yangu imependekeza CBA na tumeweka kidole, lakini mwajiri amekataa kulipa. So what do we do? Iko sheria imewekwa. So tukienda strikes, na mara nyingi tukiweza fanya hizo strikes ndio tunapata matunda kidogo. Na mara nyingi sasa unaona waajiri wengi wanangoja kibaki 2 days notice ishe, wameenda industrial court. Alafu sasa court tunasema that strike is illegal and therefore ukienda sasa ni wanasema ni contempt of court. Sasa utaona nimeweka pingo. Sasa ile nimeweka pingo, nyinyi mnaendelea kazi, sasa mimi naumia kule ingine. So kitu tunasema ni ya kwamba lazima tuwe mstari wa mbele na tupigane na hali yetu. Na nafikiri tumejaribu kiasi yetu, hatujafika kiwango ambao itatosheleza wafanyikazi wote katika Kenya, lakini tumejaribu sana, hasa wale ambao wako katika vyama vya wafanyikazi tunajaribu. I know kuna shida nyingi, hata hapo kwenu mna shida kidogo. Najua the last 3 years hatujapata CBA.
Tulikuwa tunakuja hapo sasa.
Oh.
Hapo kwa wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika sekta ya mawasiliano au COWU ukipenda, ambapo wewe ndo katibu mkuu katika eneo hilo. Katika sekta hii ikiwemo wanahabari, wale ambao wanafanya kazi katika mashirika ama ile posta ama vile vya mawasiliano.
Yes.
Kuna itakuwa kama sitakosea nikisema kwamba ndio wale wafanyikazi ambao wanafanya kwa muda zaidi hata kupita muda wa ziada, lakini mara nyingi sidhani kama kuna kuwaga na yale malipo. Pengine mumeanza kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu kama hivi vinaweza kuangaliwa na pengine kwenda mbele wafanyikazi hawa katika sekta ya mazungumzo ama mawasiliano, maslahi yao yanakuwa bora zaidi.
Yes, na nataka kukubaliana na wewe kwamba tuko na shida katika viwanda vingine kama hapa KBC kwa mfano, Posta, Telecom sasa. Na nasema hiyo manake hizo tatu members ni wangu.
No.
Kwa hivyo hata kama kuna shida lazima ni own up kwa shida hiyo. Na nitasema kwa wazi manake niko kwa live television na lazima useme ukweli. Tuko na shida. Kwanza shida tuko naye, kwa maoni yangu tuseme kama kwa Posta, for example, Posta kwa sasa tukiongea hata hawajapata mshahara the last 2 months.
Na mimi naweza kulaumiwa na nitakubali kuchukua lawama kwa ajili I'm the man in charge. Lakini ukiangalia vile wale ambao walikuwa kazi hapo, wale walipewa jukumu ya kuendesha viwanda kama kiwanda kama ya Posta, walienda wakakula pesa wakafanya, it was mismanaged completely. Na sisi kama vyama vya wafanyikazi kusema, tukipendekeza ya kwamba mtu ambao anatakiwa akae hapo ni mtu ambao ana kile naweza kusema anaelewa hiyo kazi ama ujuzi ya kutosha kufanya katika kiwanda hiyo. Mara nyingi wanaleta watu ambao ni marafiki zao. So unakuta mtu ambao anakuja kwa kiwanda ya Posta na yeye ni engineer for example. Sasa hawezi kudeal na mambo ambayo ni ya courier services. Unatakiwa mtu ambao anajua. So tumepiga a lot of hatua nyingi sana, na kama kiwanda ya Posta kwa mfano tumelalamikia overemployment huko juu. Tuko na 9 general managers kwa mfano. Why do you have 9 general managers kwa kiwanda ambao ina struggle kulipa hata mshahara? So tumependekeza, nimeenda nimepeana documents kwa committee ya labor ya parliament, na I think they have put some recommendation, na SCAC imerecommend reduction of 9 general managers to 5 general managers.
Naam.
Hiyo sasa itapeleka sisi hatua ingine. Mambo ingine kama sasa hiyo mambo ya working hours, nimesema working hours imeandikwa kama hapa kwenu tuko na CBA na inasema how many hours you are supposed to work in a day. If you work zaidi ya hiyo ile masaa ambayo inakubaliwa, utatakiwa upate pesa za ziada. Hakuna mtu ambao anakuja ananiambia kwamba nifanya masaa za ziada 30 hours ama 40 hours na sijalipwa. Ukija, sheria iko clear, tutapelekesha mpaka kotini na you will be paid.
Naam.
Lakini wengi wenu hamtoki nje, mnataka kulaumu mwandishi badala ya kuleta mambo mbele. Na kabla sijatoka hapo, lazima niongee, maanake niko KBC, lazima niongee mambo ya mshahara ya KBC. Mambo ya pesa ya KBC imechelewa the last 3 years, na tumeandikisha proposals.
Huo ni mkataba wa kufanya kazi?
Yes, collective bargaining agreement. Manake ile tulifanya ilikwisha mwaka wa 2020. So 2021 mpaka 2024 mnatakiwa muwe na mshapata mshahara ingine, na mjapata hadi wa sasa. Na mnataka kusema hapa live kwa runinga ya KBC ya kwamba tumekuwa na shida ya SRC. SRC ni mnyama ingine ambayo imetusumbua, na we are doing every effort kama tunaweza, hata kama tutawasiliana pamoja na wabunge ili mambo ya amendment ya tukifika mambo ya amendment ya katiba ya nchi hii, hiyo mambo ya SRC itoke. Manake kama idara ya KBC ishatengeneza pesa ya kutosha na iko na hela ya kutosha na inasema kwamba tunaweza kulipa hii pesa na mshahara iendelee na kazi iendelee bila tashwishi yote, there is no reason why another department can say no, hatuwezi kulipa. Hiyo ndio shida tuko nayo.
Naam.
Lakini niko na hakika ya kwamba nimeona barua ambao imetoka hapa KBC kwenda kwa SRC, ile maswali yote ambao walikuwa nataka ijibiwe, MD amejibu, na sasa tunaweka pressure ili SRC wampene, lazima SRC wapeane authority ya kuongea na kuongeza. Hadi wa sasa SRC imewanyima nafasi ya kuungana na sisi, lakini tunaweka pressure, na ikiwa itakuwa ngumu, najua vile the second stage ambayo tutaenda.
Bila shaka Bwana Benson Okwaro, tunatumai kwamba haitafika hapo na ujumbe umefika. Niseme shukrani sana kwako wewe kwa kukubali kuja hapa katika studio zetu za KBC kwa kuzungumza nasi masuala hayo mbalimbali tu ya kuhusiana na wafanyikazi. Bila shaka hatujamaliza, lakini muda haunasi. Namuona Jackie Wambiru amejiandaa kuleta taarifa zetu za saa 7. Bwana Benson Okwaro naona, lakini muda ndo kidogo, tutakualika tena uje pengine tumalizie mazungumzo ama
Nataka niwachukua tu dakika moja tu
Aha, moja.
niwaambie wafanyikazi ya kwamba tutakuwa na Labor Day tarehe 1 na tutakuwa na mkutano ya shop steward tarehe 29 April kule kiwanja yetu ya Gikomba, na tunaomba waje kwa wingi, maanake tukiwa na nguvu ndio serikali atatuona kwamba hii watu wako na constituency yao, na tusipokaa pamoja wanaweza kutuendesha kidogo.
Naam.
Na wawauliza wakuje kwa wingi tarehe 29, alafu tarehe 1 tutakuwa ni sherehe pale Uhuru Garden Lang'ata Road, waje kwa wengi ili tusherehekee nao.
Naam, bila shaka umoja ni nguvu kama ulivyosikia ulivyosema Bwana Benson Okwaro ambaye ni naibu katibu mkuu chama cha wafanyikazi nchini na pia ni katibu mkuu chama cha wafanyikazi katika sekta ya mawasiliano. Mimi sina la ziada, nasema shukran sana kwako wewe kwa kutazama. Hadi hapo kesho Mola akiridhia. Mimi ni Zainab Said, maasalam.
Thank you so much.
Thank you.
God bless.